Kwanza kabla ya yote nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha wote kufika hapa kuweza kuhitimisha shughuli hii. Kwa hiyo nawakaribisha sana na mjisikie mko nyumbani. Hii imekuwa ni ndoto ya muda mrefu. Kama mlivyoona, malengo mengi ya Taawanu ni kuwasaidia binadamu na kuwakwamua na kuisaidia jamii kuondokana na changamoto kwa kadri Allah anavyotuwezesha. Lakini hii ya kuweza kuwasaidia wanawake imekuwa ni kitu ambacho kimenikereketa kwa muda mrefu, kwa sababu imani yangu kubwa ni kwamba wanawake wana mchango mkubwa katika jamii kama tunavyoelewa, na wanajitahidi sana, na nikaamini kwamba wakiwezeshwa kwa kupewa mafunzo ambayo yanaeleweka na wataalamu wanaoeleweka watafanya vizuri. Na lengo kubwa ambalo mimi na timu yangu ikiongozwa na mwenyekiti wa Taawanu Taifa ni kwamba wanawake ambao tutawafikia waweze kuwa na maendeleo ya kiuchumi. Lakini kitu kingine ambacho kimekuwa nikikifikiria sana ni kwamba mwanamke kumwezesha kiuchumi peke yake haitoshi. Kumpa mafunzo ya kiuchumi peke yake haitoshi. Kwa hiyo ukimpa na mafunzo ya kidini inaungana vizuri kumwezesha aweze kufanya biashara kwa maadili. Kama tunavyokumbuka kwenye hadithi na kwenye Quran kuna kisa cha watu wa Madian ambao nabii wao walikuwa Shuaib. Wao walikuwa wanafanya biashara ya kucheat, mizani haweki sawa, wenzao biashara wanauzia kwa bei kubwa, wakati biashara quality ni ndogo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu aweze kufanya biashara apate, hata akipata utajiri, lakini aupate kihalali. Na ndio hicho tulichokifanya hapa, kwamba wafundishwe economics, wafundishwe business, wajikwamue, tuwape mitaji, lakini waifanye kimaadili wakiwa na elimu ya kidini. Na hilo tu, sio hilo tu la kupata maadili ya kufanya biashara, lakini wawe na nidhamu, kwa sababu ni rahisi mwanamke akipata uchumi akawa zaidi ya mume akaanza kuonekana kwamba yeye sasa ndio kichwa. Tunaendelea kwenye nafasi yetu kama wanawake kwa nidhamu zetu, kwa kujua kwamba pamoja na kwamba ni wanawake sio dhaifu, lakini hatuko sawa na wanaume. Mungu ametuumba hivi tulivyo kwa maana yake. Kwa hiyo tunavyopata, na ndio usia wangu kwa watahiniwa wetu leo, mtakapopata msioteshe pembe kwa waume zetu, kwa waume zenu au wale ambao wanawasapoti. Nitoe shukrani za pekee kwa kiongozi wangu anayetokea UK, ambaye katika kampuni yangu yeye ni kiongozi wa compliance. Na hayo ninayoyazungumza ni kwamba sheria zote za uchumi tunazifata. Kama ninavyowafundisha, siwafundishi kitu ambacho sikifati. Kwa hiyo yeye ndiye anahakikisha kwamba sheria zote za nchi za kampuni yetu ziko hapa kichwani, kusudi tusiteteleke tukaanza kufanya biashara ya kidarwesh. Kwa hiyo na kwa hapa kwa upande wa Taawanu, yeye ni mratibu wa Taawanu ambaye anahakikisha kwamba mambo yote ya UK yanaenda vizuri na yakija huku tunamletea mrejesho. Kwa kumalizia, Mama Shamim, nikushukuru kwa zawadi uliotupa na pia kwa kutukumbusha kitabu cha maadili. Ningependa wale wanaohusika na kitabu hiki tushirikiane kusudi hata sisi watu wa nje tuweze kukisambaza, kwa sababu kama mnavyofuata kwenye mitandao mtaona kwamba upande wa nchi tulizoko sisi mmomonyoko ni mkubwa, na nafikiri mengine huku yanatokea kule.
Kwa hiyo hiki kitabu kitatusaidia sana na kitaweza kutuongoza katika kuwalea watoto wetu na vijana wetu. Ni umkabidhi Sheikh Muhammad hiyo kazi airatibu, tuweze kuwa na vitabu viweze kuwafikia Waislamu as many as we can. Kwa hayo machache, asanteni sana na karibu sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.